Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kanda ya Kaskazini Godbless Lema amemwomba Rais Samia Suluhu kurejesha biashara ya madini ya Tanzanite kufanyika jijini Arusha ili kukuza uchumi, ajira na biashara ya madini hayo. Lema amesema kuzuia kuuzwa nje ya Mererani madini ya Tanzanite ni kinyume cha sera ya biashara huria, lakini pia ni kudhoofisha biashara ya Tanzanite. Lema amesema, namuomba Rais Samia kuondoa hii marufuku kwani ina athari kubwa kwa biashara ya madini hayo yanayopatikana Tanzania pekee duniani na kumeathiri ajira ya madalali wa madini Arusha zaidi ya 300 ambao wamesajiliwa na wanaolipa kodi, amesema. Amesema Rais Samia amekuwa akifanya kazi kubwa kuitangaza Tanzania nje ya nchi, ikiwepo kuita wawekezaji na wafanyabiashara kutoka nje. Sasa zuio hili ni kinyume cha mikakati ya Rais kukuza uchumi. Amesema, mimi naijua biashara hii, nimewahi kuwa mfanyabiashara na mchimbaji wa Tanzanite. Mawazo ya kuzuia biashara ya Tanzanite nje ya Mererani ni mawazo ya ujima. Tanzanite inapaswa kuuzwa mikoa yote nchini na kuifanyia promotion kubwa ili Watanzania walau 70% wavae vidani vya Tanzanite. Amesema kama Watanzania wakijua vizuri Tanzanite na kununua, soko la ndani litakuwa kubwa na serikali itapata fedha na kodi nyingi zaidi kuliko kujificha Mererani. Lema amesema Arusha ni kitovu cha utalii Afrika Mashariki na watalii wengi wanafika Arusha na kuondoka, hivyo Tanzanite inapaswa kuuzwa Arusha na miji mingine, kwani ni aibu leo ukienda kwenye miji mikubwa Afrika Kusini, Dubai, Kenya, nchi nyingine utakuta inauzwa, lakini hapa nchini miji mikubwa hakuna Tanzanite. Amesema kuuzwa Mererani Tanzanite hakuzuii kutoroshwa madini hayo, bali utoroshwaji utaendelea na kinachopaswa ni kufanyiwa ni serikali kuwa na mazingira mazuri ya biashara hiyo, kwani TRA iboreshe mifumo ya kodi ya wachimbaji wanaofahamu kulipa kodi kwa kupelekea madini yao kufanyiwa tathmini, lakini pia serikali inapaswa kuwa inatoa cheti maalum cha kuthibitisha uhalali wa Tanzanite na sio kuzuia madini kutoka Mererani au kujenga ukuta, amesema.